Mimi kama Mtanganyika naweza nikaona niko vizuri kwa sababu kwetu sisi tunadhani kwamba tumewabana Wazanzibari kidogo. Sio kama unanielewa? Kwa swali linakuja kwamba okay, sisi wote ambao tunafanya maamuzi tuko katika utayari wa kujadiliana na Wazanzibari ambao wanadhani wanabanwa, sawa, ili tuweze kupata muungano wenye tija.
Ni wakati tukielekea katika kuadhimisha na kusherekea muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na katika wakati ambao viongozi mbalimbali kutoka manispaa ya Kinondoni wakitembelea wenzao wa manispaa ya mjini, mbunge wa Kawe kwa tiketi ya Chadema Halima Mdee amehudhuria ziara hii. Nimepata wasaa wa kuzungumza naye na nimemuuliza ni upi mtazamo wake kuhusiana na muungano tunaokwenda kuusherehekea hivi karibuni.
Ya, labda niseme kwamba unajua swala la muungano ni swala pana, kwa sababu linahusisha nchi mbili ambazo zilikubaliana kushirikiana masuala fulani na mambo mengine kila nchi itafanya kwa uhuru wake kwa manufaa na ustawi wa pande zote mbili. Kwa sasa kama nilivyosema kwamba unajua siku zote mkizungumza, mkijenga udugu na urafiki, kuna vitu vingine vingi vinaweza vikafunguka. Mkiwa mbali kunajenga hofu, kutokuaminiana, na kuna vitu vingine vingi vinatengenezwa kutokana na hofu na kutokuaminiana. Kwa mimi ninaamini kwamba sisi tunakutana mara moja tu kwa mwaka, na kama nilivyosema miaka hivi karibuni imekuwa ngumu kukutana. Lakini kukiwa kuna huu utamaduni wa viongozi wanaofanya maamuzi, sio katika level ya madiwani, viongozi wa ngazi mbalimbali, hizi serikali mbili wakiwa na utamaduni wa kukutana, kuzungumza, kujenga bond, urafiki, udugu, kuna makovu mengi, kwa sababu sisi kama bunge unasikia kuna kero za muungano, sawa? Na mimi ni mbunge ambaye katika bunge kuna wawakilishi kwa mantiki ya kwamba wale watano wanaotoka huku, lakini kuna wabunge wanaotoka huku wa vyama vyote ambao tukikutana nao separately, na wao kila mmoja ana manunguniko yao ya muungano wa vyama vyote, sio kama unanielewa, CCM na CUF, kwa sababu ndio wawakilishi wanaotoka huku. Lakini kumbe basi hivi vitu vingeweza kupunguzwa kama kungekuwa kuna umoja unaotengenezwa katika mazingira. Unajua, mnapokutana kunajenga imani, mnaelewa, imani inafanya udugu na kuwa mkubwa zaidi. Kwa yes, ni tukio muhimu, lakini nadhani linatakiwa lifanye katika level kubwa zaidi, kwa sababu mabaraza ya madiwani ni kasehemu kadogo sana ambako hakana uwezo wa kufanya major decision kwenye nchi. Yes, tunafanya jambo zuri, lakini nadhani kuna vitu vikubwa zaidi ambavyo vingeweza vikafanyika kuelekea huko, kwa sababu manunguniko yapo, hayasemwi kwa wazi. Kuna wachache wanasema kwa wazi, kuna wengi hawasemi kwa wazi sababu wanaogopa kusema kwa wazi, labda kuna hatua ambazo zinaweza zikachukuliwa. Yeah. Hii ni nchi moja zilizounganika kutokana na nchi mbili huru, sawa sawa. Lakini sasa inakuja hoja ya pili, je, aina hii ya muungano inaridhisha pande zote mbili? Si kama unanielewa? Mimi kama Mtanganyika naweza nikaona niko vizuri kwa sababu kwetu sisi tunadhani kwamba tumewabana Wazanzibari kidogo. Sio kama unanielewa? Kwa swali linakuja kwamba okay, sisi wote ambao tunafanya maamuzi tuko katika utayari wa kujadiliana na Wazanzibari ambao wanadhani wanabanwa, sawa, ili tuweze kupata muungano wenye tija. Lakini kwangu mimi ninadhani, in my opinion, kwamba wananchi wana haki ya kuulizwa mnataka nini. Unajua nchi ya kidemokrasia lazima iendane na kupata opinions za watu. Sasa opinions za watu inaweza kuwa through kura ya maoni ama kitu kingine chochote, ili wajue tunadhani sisi kuna mambo 1, 2, 3, 4, 5 hayaendi sawa. Ili yaende sawa, tunahitaji maslahi ya kila mtu yazingatiwe, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa mfano wanalalamika Wazanzibari bungeni kwamba kuna asilimia ile tu 4.5 ya pato lote wanaotakiwa wapate wao hawapati. Kwa you can imagine kama we cannot even manage kuwapa hako kadogo walichokuwa nacho. Huo moyo wa kusema kwamba tuko katika line moja uko wapi? Kwa sasa, lakini kikubwa kinahitaji viongozi wenyewe wa Zanzibari wasimame kwa umoja wao kutetea haki za Wazanzibari. Ninachokiona mimi kikubwa, Wazanzibari wenyewe wamegawanyika. Yani Wametawaliwa na vyama kuliko kuangalia maslahi ya Zanzibari. Sasa Zanzibari itatengenezwa na Wazanzibari wenyewe. Wasipokuwa strict and firm, then wataendelea kuburuzwa. Sijui kama unanielewa vizuri, sijui kama nimezungumza kukusatisfy, lakini mimi naamini kwamba kuna shida miongoni mwa viongozi wa Zanzibari wenyewe. Wakae kitako, wakubaliane maslahi ya Zanzibari yakoje, waje Tanganyika, wajadiliane wakiwa sauti moja. Na wakifanya hivyo, nakwambia hichi kisiwa kitakimbia kimaendeleo. Sisi tutakuja kujifunza hapa, sababu you have all the potential. Si mnanielewa? Yaani sisi tutakuja kujifunza. Mna potential, mna commitment, mnajulikana kimataifa kuliko hata Tanzania yenyewe. Sasa ni nyinyi wenyewe mwe bold au wenyewe mlegee tu mpelekeshwe.